Kwa kweli sielewi kabisa. Sielewi kuna kitu gani kwa sasa. Yaani namuona Diana akawa mbogo, mbogo tena ajabu siye kuona. Yaani jambo kidogo tu kashakuwa na hasira. Halafu hili swala la mdogo wake Juliet, ina maana mdogo wake Juliet atakuwa alienda kwa Diana akamwambia chochote kile. Oh, sasa mambo yanataka kuwa magumu. Mambo yanataka kuwa magumu upande wangu. Inabidi nitafute njia ya kuweza kuyatatua haraka sana iwezekanavyo. Mbona sielewi sasa? Mbona naenda kuharibikiwa? Mbona nyumba inataka kuniangukia? Hapana, siwezi kukubali. Inabidi nianze kupambana kadiri ya uwezo wangu. Siwezi kumkosa Diana. Siwezi kukubali watu wabaya waingie kwenye moyo wa Diana hata siku moja. Diana ndo maisha yangu. Diana ndo benki yangu. Diana ndo mtaji wangu. Oh. Da. Yaani hapa nisipokuwa makini naona linaenda kunikuta jambo huko mbele ya maisha yangu. Na sihitaji kabisa linikute jambo kama mambo yaliyowahi kunikuta kipindi cha nyuma. Hapana.
Mwanangu Ana, kwa hiyo ndo umekuwa mtu wa kujichanganya kiasi hiki? Umekuwa mtu wa kushinda baa kwenye kumbi za starehe kweli Ana? Kweli na kujirusha kila kiwanja unaenda, kila kumbi ya starehe upo. Na mashosi sasa uliowapata wanakulaghai tu ili watumie pesa zako wapite kushoto, na wewe unahisi umepata marafiki. Pesa ulizopata mwanangu ni nyingi sana, kiasi kwamba unaweza ukanunua nyumba, ukaanzisha biashara tena ya mtaji mkubwa. Hiyo pesa ni nyingi, lakini usipoangalia mwanangu itaisha na haujafanya chochote kile. Halafu ukishapata shida ndio uje uanze kusema oh, Mungu mimi haunioni, mimi ni mtoto yatima. Sasa hivi una pesa. Haya yote umeyasahau, lakini ukishapata shida unaanza kukumbuka ni mtoto yatima kweli. Mwanangu, hebu fikiria hilo. Mwanangu Ana, nakuomba uzinduke kwenye usingizi uliolala. Usichezee pesa kiasi hicho. Kumbuka pesa sasa hivi ni ngumu sana mwanangu kuipata. Unahisi ukipoteza hiyo pesa ikaisha yote mwanangu, utakuja uipata wapi tena? Kwanza ni bahati tu mwanaume kaamua kufanya huruma zake akaamua kukupa. Angekuwa ni mwanaume mwingine usingepata hata senti 5. Mwanangu, hiyo ni neema tu Mwenyezi Mungu kaamua kukupa. Sasa hiyo neema mwanangu, usifanye vibaya, usichezee. Kumbuka bahati haiji mara mbili. Haya, shauri yako. Shangazi, miaka 19 tu, eti nianze kuwaza mara nyumba, mara sijui nianze biashara gani gani, mara sijui nianze ujasiriamali. Hivi shangazi unanionaje? Mi bado mtoto mdogo shangazi. Usinizeeshe bure. Shangazi, ngoja nikuambie kitu. Mimi ni binti, ni msichana mrembo kabisa. Kila mmoja anatamani awe na mimi, kila mmoja ananililia mimi. Sasa mimi kwani nianze kuhangaika na maisha wakati kuna watu hawalali kwa ajili yangu shangazi? Hivi unafikiriaga kweli shangazi? Maneno unayoongea yana sense kweli kwenye kichwa chako shangazi? Hivi shangazi unafeli wapi wewe? Kwa umri wako wewe ndio inatakiwa uanze kuwaza masuala ya mtaji, ya ujasiriamali, pa kuishi, sijui nyumba. Huo ni umri wako wewe shangazi. Usifananishe umri wangu mimi na umri wako. Mimi nawe hatuendani hata kidogo. Wewe ni mzee tayari, inatakiwa anza kuangalia pa kuishi. Acha shangazi, mimi nile bata. Huu ndo muda wangu shangazi. Yaani shangazi, acha kunichanganya kichwa changu mimi. Mwanangu Ana, kumbuka kwamba wakati ukuta. Sasa kama wakati ni ukuta, huwezi ukashindana na ukuta Ana. Huwezi. Ana, mwanangu, unajua unatia imani sana, lakini wewe haujui tu. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Nilichezea maisha, nilikuwa natembea na kila mwanaume, matokeo yake nikaharibu kizazi changu, nikapoteza sifa ya kuolewa. Via vya uzazi vikawa vimeharibika. Hivi hivi kuleta mchezo mchezo kama wewe. Leo una huyu, kesho una huyu. Matokeo yake ndo haya, hata mtoto sina. Ana, angalau usije ukawa kama mimi, mwanangu. Naomba uzinduke.
Zinduka Ana. Halafu angalie muda haurudi nyuma. Unazeeka sasa Ana. Haya. Kama una shida na pesa ya kula niambie. Au kama una shida na pesa ya nguo niambie tu shangazi. Si uanze kuzunguka vikaenda vikarudi. Maswala ya ngojela zako mimi shangazi staki. Njoo direct. Mwanangu nina shida na pesa, nataka nguo. Nataka hela ya kula. Pesa zipo shangazi, nitakupatia. Lakini maswala ya kwanza kuniambia mimi sijui kaswida, sijui mawaidha, hayo siyataki. Maswala ya mawaidha peleka msikitini, mahubiri kanisani. Nadhani kila kitu shangazi unajua mahala pake, eh? Shangazi usitaki kunichafulia. Hapo umenikuta na kunywa kwa raha zangu shangazi. Sijakutafuta, sijakupigia message, umejiita mwenyewe. Kwa hiyo ukifika hapa eleza shida yako, utahudumiwa, unaenda. Usianze kuniharibia kabisa. Nina mudi yangu shangazi ya kunywa. Naomba tafadhali usiniharibie mudi yangu. Kuanzia leo sitaki kusikia mawaidha yako mimi shangazi. Sema tu unachotaka.
Umesema kwamba mara ya mwisho kuonana na mama yako ilikuwa lini? Na hata kama uliwahi kuzungumza naye, mara ya mwisho mazungumzo yenu yalikuwa yanahusu kitu gani?
Siku tatu zilizopita ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana mimi na mama. Mama hakuwahi kunipigia simu wala mimi sikuwahi kumpigia simu. Kwani mimi na mama tulikuwa hatuelewani kidogo. Na baada ya mama kuwa na mgogoro na babangu mlezi ambaye nilihisi mimi ndio babangu, nimekuwa nikijua hivyo, kumbe ilikuwa sivyo hivyo. Baada ya mama kuwa na mgogoro na baba, mama akawa amepewa talaka. Baba alinisimulia mambo mengi sana kuhusu mama. Mama alimsaliti. Alikuwa na mwanaume mwingine. Akapata ujauzito wa mwanaume mwingine, ndo nikazaliwa mimi. Yote alimfanyia babangu mlezi. Baba alivyochukia ni mengi sana, mengine siwezi kusimulia. Kwanza hapa nilipo nahisi maumivu. Baba akaamua kutufukuza. Akaamua kuiuza hiyo nyumba tulikuwa tunaishi. Mimi nilikuwa nimeenda kivyangu na mama pia akawa ameenda kivyake. Maana tukawa hatuelewani. Nikawa nimemchukia sana mamangu. Baada ya hayo yote kunisimulia babangu mlezi. Ni hivyo.
Sawa, lakini baada ya hiyo migogoro baina ya mama yako mzazi na babako huyo mlezi, baba akufikia aliyekulea, haukuona viashiria vyovyote vile vya baba yako huyo kumtishia mama yako mzazi, pengine maisha, labda migogoro ya kutukanana, ugomvi wa kupigana, au kuona kitu kama hicho?
Hapana, kwa kweli mimi nakataa kwa sababu babangu mlezi hayuko hivyo. Babangu mlezi alipata taarifa kama mimi sio mtoto wake, na tangu mimi nimezaliwa alikuwa anaamini mimi ni mwanae. Lakini hebu ona, hakuwahi kuchukua maamuzi yote yale magumu. Alinipenda kama mtoto wake, aliendelea kunihudumia hadi nikafika chuo kikuu. Sema mimi na mchumba wangu tukawa tumepata mgogoro fulani hivi. Mengine siwezi kusimulia tafadhali. Lakini pia nilikuwa nashirikiana na mamangu, babangu hakupendezwa na hivyo vitu. Nashindwa hata nisemeje. Lakini babangu hawezi kufanya hivyo. Kwani hakuwahi kumpiga hata mamangu wala hata kofi, hakuwahi, haja hata kumpiga mamangu.
Sasa mbona unakaa upande wa pili? Mimi nilitegemea tungepangana hapa kama tulivyozoea siku zote, tuweze kuyajenga, tuzungumze kwa kina zaidi. Lakini unapokaa mbali huko, sijui unakuwa unamaanisha nini. Huo si ni utengano kabisa. Kama unavyojua, utengano ni udhaifu, umoja ni ushindi. Sasa hapo unanifanyia vitu gani? Au unanibagua?
Hapana baba Kazola, nimejisikia tu kukaa upande huu. Kwani kuna shida gani? Kwani kuna tatizo kwani? Mbona bado tunaongea tu vizuri, tuna maelewano tu mazuri. Wewe ongea tu, mimi nakusikiliza.
Natoa kauli hii, mimi ndio mfalme wa moyo wako. Naomba uje hapa upesi na tupangane. Nakupa sekunde 2 wewe umeshakaa hapa nilipokaa mimi.
Haya, nimeketi. Niambie sasa unachotaka kuzungumza. Umesema ni mazungumzo nyeti. Na kusikiliza.
Nimesikia kelele nyingi nyingi sana huko mtaani. Kila mara hadi watoto wadogo kina Kazoro wanaanza kuthubutu kuambia kuhusu swala la talaka. Nimejiuliza, umeshindwaje kunipata mimi na kuniambia moja kwa moja hadi uanze kuambia watoto wadogo kama wale kuhusu swala la talaka? Kwani si ungeniambia mimi tu? Na jambo leo nifanya nije nikae na wewe hapa tufanye mazungumzo nyeti ni kwa sababu hizo kelele za talaka zimezidi kuumiza sana masikio yangu. Nimeona sasa walau tukae tuweze kupata suluhu, tuyamalize haya, tupate jibu kama ni kuendelea au ni talaka, kila mmoja afanye mambo yake. Maana naona mimi sasa siwezi kukaa kukung'ang'ania wewe, hali ya kuwa umeshapunguza vitu vingi sana kwenye moyo wangu. Naomba tulichanganue hili swala, ikiwezekana bila hata kuita mashahidi wala wasuluhishi, sisi wawili tuweze kupata mwafaka. Tukiwaita tuwape tu mrejesho kwamba tumejadili kitu gani.
Niko tayari na kusikiliza tu wewe na mazungumzo yako. Karibu ndani, ingia tu, mlango uko wazi. Queen? Ndiyo Sofia, ni mimi. Naomba unisamehe kwanza kama nimefanya vitu ambavyo hupendezwi. Hapana, sio kwamba sijapendezwa, labda we uje unione au labda we kufika kwangu. Sio hivyo Queen. Nimeshangazwa tu kwa sababu tuna muda mrefu sana hatujaonana na nimeshangaa kukuona katika mazingira hayo. Unajua sijakuzoea hivyo Queen. Unajua ulikuwa unavaa nguo za uchi za kubana, nguo fupi, lakini nimekuona leo umependeza sana Queen. Umevaa stala leo, yani umevaa nguo ndefu, umevaa ushungi, yani umekuwa wonderful Queen. Yani hata nashindwa nisemeje. Hebu naomba ukae kwanza Queen. Karibu sana Queen, jisikie upo nyumbani. Ungependa nikuletee kinywaji gani? Oh, Sofia, asante, asante sana. Hata hivyo nilivyofika pale mtaa wa pili kwenye kibaraza kimoja, nilikaa hapo nikanywa juisi, maana nilihisi uchovu sana. Pia nilikuwa nahisi joto jingi sana. Si unajua, sijazoea kuvaa hizi nguo, hizi ni nguo zenu bana. Yaani ikabidi nijipoze kwanza. Hata hivyo mimi hapa sio mkaaji sana Sofia. Nimekuja kuzungumza naye machache tu. Kwanza, la kwanza linanihusu mimi na wewe, la pili linanihusu mimi na mchumba wangu. Nadhani umesikia, nadhani umezipata tetesi. Nataka nizungumze na wewe Sofia.
Kijana, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, lakini taarifa zako pia ninazo, nilizipokea kutoka kwa Nshumile. Karibu sana.
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana. Na mimi najisikia amani pia kufika ofisini.
Bila kupoteza wakati, mkurugenzi mwenzangu wa kampuni mama Soft Motor Traders ambaye ni Nshumile alinitumia taarifa ya CV zako, akanijulisha na akaniambia kwamba wewe ni msomi mkubwa tu, umefaulu vizuri, lakini changamoto ilikuwa ni ajira. Ulikosa marefali wa kuweza kukuunganisha kupata ajira moja kwa moja serikalini. Ni kweli kwa sasa ajira ni changamoto kubwa sana kwa vijana, lakini hata unapokuwa mtaani ukipata kanafasi ka kujitolea kama hako ulikokuja kutafuta hapa, unakatendea haki, unafanya vizuri. Unajua ndoto za vijana zinazima baada ya kuwa wametegemea kwamba ajira ni serikalini tu. Hapana, ajira hata kama kujiajiri, ukijiajiri kazi yako ukaipenda ukaijali vizuri, nayo ni ajira tosha na unapata maslahi mazuri tu. Kwa hiyo nikusihi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kupata mafanikio zaidi.
Mzee, nakuahidi kwamba nitafanya kazi kwa bidii sana, lakini pia naahidi kwamba nitafanya kazi kadiri ya uwezo wangu. Nitatumia taaluma yangu niliyoipata shuleni na chuoni kwa pamoja ili niweze kusukuma gurudumu hili la ajira niliyoipata hapa. Kwa hiyo naahidi kwamba nitaitendea kazi haki, nitaitendea kazi haki yake.
Na nitajitahidi kuwa mwaminifu, nitakuwa mchapakazi, lakini mbali na hapo naahidi kwamba nitakuwa mbunifu wa vitu mbalimbali ambavyo vitaleta manufaa kwenye kampuni hii. Naamini kwamba hautojuta mimi kuwa hapa, lakini pia nashukuru sana kwa ukaribisho mzuri. Nashukuru pia kwa nafasi alionitafutia ndugu yangu Nshomile, kaka yangu ambaye amekuwa akiziona ndoto zangu kwamba ili zitimie lazima naye anishike mkono pia. Nashukuru sana mzee wangu. Najisikia amani sana. Natamani karibia kila ofisi hata serikalini ingekuwa na wazee wenye busara kama wewe. Naamini vijana tungefika mbali na taifa letu lingepiga hatua pia. Kwa hiyo sasa, Amina, una taarifa yote ile labda alipo mama yako, au unafahamu chochote kile, labda hata fununu lukuluku kwamba mama yako mzazi yuko wapi?
Hapana afande, sina taarifa yoyote ile kuhusu mama yangu. Mimi pia nilikumbwa na matatizo. Nilikuwa ni mtu wa kukaa ndani tu, sikuwa hata na muda wa kuweka vocha. Na kama nilivyokuelezea afande, babangu mlezi aliondoka, akawa ameniacha. Nikienda kwa babangu mzazi, akawa ananipa majibu mepesi mepesi tu. Nikawa nimeumia sana, kwa hata sikuwa na muda wa kumtafuta mama. Sijui mamangu yuko wapi, sifahamu kabisa, wala sijapata dukuduku lolote ile kwamba yuko wapi. Sielewi afande. Mi mwenyewe baada ya kuyapata yote yale, nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa kabisa. Kwa hata sijui mamangu yuko wapi afande. Sifahamu chochote kile mimi kuhusu mama.
Da. Okay. Sawa, nitakwambia yuko wapi.
Mbona umenitisha? Ni wewe kweli?
Uliza ni nani? Shenzi hili, unafiki tu.
Hapana Juma, sio unafiki ndugu yangu. Isipokuwa umenishangaza sana. Hivyo unajua kwamba umebadilika kiasi kwamba mtu kukujua haraka haraka ni ngumu sana. Ndiyo maana nimeshangaa. Ni wewe kweli huyu? Kwa hiyo simaanishi kwamba mimi ni mnafiki, hapana. Mazingira tu ulivyo na zamani ni tofauti. Ukizingatia ni kitambo kidogo hatujaonana kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida tu kwamba nione ni hali ya kushangaza kidogo. Samahani, lakini sina lengo baya. Wewe ni ndugu yangu na ni jamaa yangu kabisa.
Yaani mtu akikuona anasema ni mtu mzima. Mtu mzima na familia yake. Mwanaume mtu mzima, lakini ubongo wako hauna kitu. Nyinyi wanafiki washenzi wakubwa tu. Kutwa kucha mnafuatilia maisha ya watu. Haya, kama umeniona na hali hii, wewe nakusaidia nini? Au hata kama nimepungua, nimebadilika, wewe faida yako unapata wapi sasa? Kama sio ujinga tu unakusumbua. Ilikuwa inatosha tukutane tusalimiane, habari za maisha na mambo mengine basi. Sio kuanza kuleta mambo ajabu ajabu tu. Unarefusha refusha mdomo tu. Najua hata ulivyoniona hivi, unavyozungumza na mimi hapa, miguu yako inawasha, unatamani ufike kwenye kahawa mapema. Unatamani ufike kwenye vijiwe vya kahawa ili ukaniseme vizuri. Mshenzi mkubwa wewe. Nakufahamu sana sana kuliko unavyofikiria. Na ndio maana nishawahi kukugongesha vibao mara kibao tu. Maana nakujua wewe ni mnafiki, mbea mbea tu, mpumbavu mmoja hivi. Tena wewe wala usinikoroge kabisa yani.
Hapana. Mimi sijafika huko. Wewe sasa kama unafika huko kuanza kunizaba vibao, huko ni mbali. Nina habari njema lakini nina habari za nina habari za yule na yule mwanamke wako yule. Nimekumbuka yule Ana. Ndio, nafahamu alipo Ana na ana pesa.
Ana? Mchawi Kalaba.
Kidudu mtu, kikwazo, kizingiti. Hayo yote ni sifa zako. Unahitaji sifa za namna hiyo. Yaani watu wamependana, wanataka wafunge ndoa. Unaleta kiwingu kwenye penzi la watoto wewe. Hivi wewe ulizaa ukiwa bado umri haujafika eh? Ulizaa ukiwa ni mtoto mdogo. Baada ya kuzaa au ulivyokuwa unazaa ukapata kichaa cha mimba. Sasa hicho kichaa mpaka leo haujapona.
Na huwezi ukapona Mirembe au Sumbawanga, huwezi. Lakini mimi Mama Chiku nitakutibu kwa kipigo, najua utapona, utapona tu, usijali kabisa. Yaani usijali ugonjwa ulionao, mimi ndo dokta, nitakutibu, usijali, sawa eh? Dada, dada, kwani mimi nimekosea nini? Eh? Dada, mimi mbona sijaleta shida kwa mtu yoyote yule dada. Mimi tangu ile siku ulivyonionya nilishaga achaga kabisa. Nilishaga achaga kuleta tabu kwa mtu yoyote yule, matatizo yote niliyavua dada. Au utakuwa umekosea eti? Utakuwa umekosea, labda sio mimi. Seti dada. Unavyoongea utafikiria ni wa ukweli. Hivi wewe, nataka unipe jibu moja au majibu mawili ya muhimu na ya msingi sana. Hivi unavyoleta masharti kama mganga wa kienyeji, unataka uongeze idadi ya wasimbe mtaani eh? Unataka uongeze idadi ya wanawake ambao hawajaolewa. Yaani wewe tu kwa mtaani haujaona imetosha, unataka umuongeze na mwanao. Hivi una uchungu na mwanao kweli? Nakuuliza, una uchungu na mwanao? Hivi ulimzaa kweli wewe? Hivi mtoto amepata bahati ya kuolewa, unajua kwanza tabia zake zilikuwa za aje? Na wewe ndio uliyemharibu, leo kapata bahati, baada ya watu ushukuru Mungu anaolewa, unaanza kuleta vikwazo wewe. Unaanza kuleta fyoko fyoko kwa watoto wewe na kuuliza. Hivi Mama Chiku, akili zako uliziachaga wapi kwanza? Naomba unijibu. Akili zako uliziacha wapi? Au hata dada kuna nati unahisi lilidondoka. Unahisi dada mahali linapoweza kupatikana, uje unionyeshe tu, mimi nitalitafuta. Nikilipata angalau ukae sawa jamani. Maana akili yako ukimpa mtoto haimtoshi, ukimpa mtu mzima haimtoshi. Yaani kila lika wewe akili yako hayupo wa kumpa. Jamani, we Mama Queen wewe, naomba uwe na adabu basi. Nikuombe tu. Naomba nikushauri kitu. Naomba ujirekebishe. Jirekebishe, watoto wafunge ndoa salama kabisa bila kikwazo cha aina yoyote ile. La si hivyo, mikono yangu unaijua kazi yake. Mimi ni Mama Chiku Chikukute. Mwanamke mmoja, jeshi la mwanamke mmoja, unanifahamu mimi. Sitaki niongee zaidi, tusichoshane kabisa. Mwanasheria, nadhani kama nilivyokupigia simu, japo nilikuambia machache, nahitaji baadhi ya vitu, baadhi ya mikataba mbalimbali niweze kuzirekebisha. Nilivyokuwa nimeziweka mwanzo, nataka sasa nizirekebishe upya. Pia nahitaji mawazo yako, nahitaji ushauri wako, maana mume wangu ambaye ndo nilikuwa nimemweka manager, nahisi kama simuelewi elewi hivi. Yaani namtilia mashaka, japo sina ushahidi kamili, lakini sina imani naye tena. Lakini pia mwanasheria, naomba sana mawazo yako. Nadhani ni hivyo. Nimeona kwenye simu haitatosha mwanasheria, nikaona tuje tuongee kwa kina zaidi. Kwa hiyo nimekuja hapa ili kupata ushauri mwanasheria, nifanyeje?
Diana, ni vizuri kwa kuwa umekuja mwenyewe hali ya kuwa unajitambua na unahitaji ufanye mabadiliko pia kwenye mfumo wa mirathi, mikataba na utiaji wa saini mbalimbali. Lakini Diana, hata hapo mwanzo nilikugusia kwamba kabla hujaweka mifumo hii ya watia saini wawili, hasa mtia saini tu ambaye ni mwanaume amekoa juzi tu, hujajua tabia zake za ndani, ni vizuri ukajiridhisha pia, maana hivi vitu vina mlolongo mrefu sana. Mimi ni mwanasheria ndio, lakini kuna vitu ambavyo ili niviingilie lazima sheria za juu pia nazo zihusike. Maana mfano huyo mume wako kwa sasa ana nafasi kubwa sana kwenye kampuni yako, ana nafasi kubwa sana kwenye biashara. Hauwezi ukamtoa hivi hivi tu, hauwezi ukaingilia na kuvunja viapo na mambo mengine bila kufuata taratibu mbali.
Mwanasheria, au sijakuelewa? Kwa unataka kuniambia Siwezi kumtoa kwenye mfumo wa uteja wa usaini wa benki ya kampuni? Mwanasheria, au sijakuelewa vizuri?
Naam, bila shaka uwezo ukamtoa haraka haraka kama unavyotaka. Simaanishi kwamba hawezi akatoka kabisa, hapana. Kutoka anaweza akatoka, lakini kwa utaratibu sana. Mfano, ili umuondoe lazima uandae statement, yani maelezo ambayo yanajitosheleza. Lakini pia lazima na yeye aandike kukiri maelekezo au maelezo uliyoandika kwamba nataka nimuondoe kwa sababu kakosa sifa kadha wa kadha. Lakini inabidi uelewe kwamba nguvu uliompa ni sawa na nguvu ulionao wewe, yaani uwezo ulionao kwenye kampuni na nafasi, na yeye yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo inatambulika naye pia ni mmiliki mwenza wa mali hizo, na kama utataka kuachana naye, kuna hatari ya kusema kwamba anaweza kaomba kugawana mali zote ambazo umezikuta na yeye amezikuta pia kutoka kwa mzee wako. Ni hatari sana hii dada.
Oh, Mungu wangu. Ah, mwanasheria, kumbe ndo kuna mlolongo wote huo. Sasa agawaneje mali yangu mimi? Agawaneje mali ya babangu? Kwa nini hawana sauti sasa? Oh, hapana, hapana, siwezi kukubali. Sikubali kabisa.
Oh, kaka, kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali kwamba nahitaji kuoa na mchumba yupo tayari. Bila shaka kwa sasa nimefikia hatua za mwisho mwisho, nikaona ni vyema sasa kama mtu wa karibu kwangu, mshauri mkubwa wa maisha yangu, ni vyema sasa nikakwambia kuwa tuna kila sababu ya kushikamana kwa sasa ili niweze kupata jiko mwenzako. Nimedhamiria kabisa kutoka moyoni, nimeamua kabisa na nikamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba ndoa hii nitailinda kwa mikono miwili, nitavumilia kwa kila hali na nitajitahidi kuyabeba mapungufu ya mwenzangu kama ya kwangu, maana mimi pia sijakamilika. Naomba sana msaada wako na ushirikiano wako kaka.
Ni jambo jema sana, ni jambo la kukupongeza Bwana Omari. Hata mwanzo nilikwambia kwamba ili ufike mbali lazima umtegemee Mwenyezi Mungu kwanza kwa kila jambo. Lakini pia Bwana Omari, ndoa zina changamoto zake. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ukishaona mapungufu ya mwenzako, basi yachukulie kwamba ni ya kawaida na uyabebe. Tambua kwamba ukikaa na mke utaona maudhi mengi, utamwona ni wa kawaida. Ukianza kutamani vya nje, hautokaa na ndoa yako. Amini kwamba wanawake wa nje tunaowatazama ni wazuri sana kwa kuwatazama, ni wazuri sana kwa kuwafikiria, lakini ukiishi nao ndani mwezi mmoja ndo utagundua ni wabaya kuliko wewe uliyemwacha mwanzo. Nikusihi tu kwamba kama umeamua hili jambo kutoka moyoni, mimi nakuunga mkono na kupongeza pia na nakuombea.